Yeah. Watu wa Githurai, nasikia uko na uchungu, unalia sana, unalalamika sana. Unalalamika, unalia sana, unasema umekufa wengi sana. Na mimi nataka kuambia wale ambao unafaa ublame kwa kukufa kwenyu, kwa kuuliwa kwenyu, blame MP wenyu, blame ma MP wenyu, ma MP kutoka Mount Kenya, hao ndio walivote yes. Blame them, blame them. Ukitaka pale ya kuchukua revenge, enda choma nyumba yao, enda iba ng'ombe yao, enda choma gari yao, enda choma biashara yao. Hao ndio umepea nyinyi ukakufa kama mmekufa. Hao ndio umepea ukapigwa risasi kama nyinyi mmepigwa risasi. Kwa sababu nyinyi kila siku unasemanga sisi wale Wajaluo wakienda maandamano unasema mtu amepea nyinyi ukapigwa risasi ukakufa ni Raila. Si unasemanga hivyo? Si unasema Wajaluo wakienda maandamano wakipigwa risasi wa blame Raila. Wakiuliwa wa blame Raila. Wakifanywa injury wa blame Raila. Si nyinyi pia watu wa Githurai umepigwa risasi au umepigwa nini? Blame viongozi wenyu. Blame nani? Viongozi wenyu. Blame wale viongozi wamevote yes. Blame wale viongozi wamevote yes. Githurai 45, I am repeating myself. Blame viongozi wenyu ambao wamevote yes. You know them by their name. You know them with their place. You know them with their characters. Blame them. Hasira zenyu usiletee watu kwa duka zao. Hasira zenyu usiletee watu kwa biashara zao. Enda uwe maviongozi yenyu ndio walivote yes. So ulisema utaki finance bill, umwambie wa reject, wamekataa. Sawa, walikataa. Hao ndio enemy yenyu, si polisi. Polisi alikuwa anachunga biashara ya watu. Yes, polisi alikuwa anachunga mali ya serikali. Blame MP wenyu ndio umepea, umekufa ukamwaga damu. Ukweli utaki kuambia mimi, wacha niwaambie ni ukweli. Alafu kuna video nataka hapo aweke watu wasikie.
Guys, before I say anything, I want you to see this post by a doctor who's attending to watu wa Githurai. 157 casualties and there are more. And watch this next post. What's happening to our country, guys?
Hizo vitu zote umetuonyesha imeletwa na hawa watu. Unaona hawa watu wako hapa? Hao ndio umeletea watu hao wakauliwa hawa. Eh? Hawa ring leaders of the people enemies. Sawa. Githurai 45, your enemies ndio hiyo hapa. Ichung'wah, your enemy. Kindiki, your enemy. Osoro, your enemy. Huyu mwanamke mwingine anaita sijui nani? Alice Yuni Millicent, Thika Town MP, your enemy. Sudi, your enemy. Huyo mwingine anaitwa nani? Ann, your enemy. Huyo mwingine anaitwa nani? Aaron Cheruiyot, your enemy. Huyo mwingine Kagombe, sio Kagombe, your enemy. Huyo mwingine jina yake sioni mzuri. Hao ndio enemy. Mount Kenya na Rift Valley. Hao ndio enemy. Na ule ma MP wengi mmepiga yes, hao ndio enemy. Hao pia ma MP kwa hapa walipiga yes. Hao ndio watu Githurai 45 unafaa ulalamike juu yao. Hao ndio watu Gachagua unafaa wasomee. Sawa? Kwa sababu walipetwa huko wafanye kazi. Wacha nionyeshe huyo enemy wa ya wengine ndio hawa. Unaona watu vote yes yote. Hawa ndio enemy yao. Githurai 45, your enemies ndio hawa. Sawa? Usitumbue akili hapa. Usitumbue akili.